Nisba ya hapa mimi naona kuna tashbihi sana, kufanana sana harakati za Lushoto na za hapa, japokuwa hapa kumetangulia hakika. Pale tafadhali, dakika moja mbili, tupe faida. Said Muhsin.
Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Leo Alhabib kiongozi wetu, mzee wetu amenipa mtihani. Hii si kazi yangu. Watu wa Masange wanajua kila mwaka mimi huja hapa, lakini si mzungumzaji. Hivi naona hata miguu ya kiki, lakini kwa baraka zao tutazungumza aliyokadiria kuzungumza. Sisi ni watumishi wenu nyinyi. Madhumuni tumefundishwa kuunganisha watu, kufanya watu wao kitu, alafu baada ya kuwa kitu kimoja tufanye mema, wataawanu ala albirri wattaqwa. Ndio makusudio ya sisi sote kuja kushikamana tukafika hapa Masange. Ustadh Ramadhani Sungu Allah yarhamu alikuwa ni mujahid mkubwa sana. Alikuwa mujahid huwa amesomesha, alikuwa mujahid huwa alitufundisha mapenzi. Sisi watu wa Mambrui hasa na watu wa Lushoto hasa tumemwona katika matendo yake akitufundisha namna ya kupendana. Akija akifunga safari na wanafunzi wake akiwaleta Mambrui, wakikaa miezi mitatu, miezi minne au chini ya hapo, lakini akiwafundisha namna ya kwenda kuchukua kwa wenzao. Akatufundisha sisi namna ya kuja kuwapenda watoto wa huku, akatufundisha sisi namna ya kuwa na ukaribu na yeye. Akija kila wakati akitusisitiza tufanye safari kuja Masange. Sisi mimi nakumbuka hapa tukija na Said Muhammad Albidhi tukipanda matrekta, wakati kulikuwa hakuna magari hapa, kulikuwa kuna shida ya magari, wakati wa mvua hakuna barabara. Sasa upanda trekta, namuuliza tunakwenda kwa nani? Anasema tunakwenda kwa Muhibu kipenzi. Ametufundisha kipenzi, atufundisha mapenzi, na sisi tumeiga mengi kwake hapa, tumeiga mengi. Tumekuja hapa tumeona amefanya taathiri, maana ameanzisha hapa kwanza, alianzisha hapo shamba ndogo, tukapata fikra ya kutengeneza shamba, akaanzisha ufugaji wa ng'ombe, tukapata fikra ya ufugaji, tukapata fikra ya ufugaji wa kuku, tukaona mtu anaweza kujitegemea mwenyewe bila kutegemea watu, na hii amefaulu alhamdulillah, kwa usaidizi wa watu waliokuwa na yeye, na yeye mwenyewe ametoa watu hapa, amewakusudia kuwapeleka kwenda kusoma kazi ambayo itaweza kuleta manufaa kwa umma. Na watu hawa walikwenda mashallah, wengine wamerudi leo ndio wanaisimamia Masange. Nafikiri ninyi watu wa Masange ni mashahidi kwamba kuna watu walikwenda kusoma wakarudi wamesimamia hiyo kazi. Hiyo elimu haibaki kwake yeye Ramadhani Sungu, bali imeenea sasa, na kuna wanafunzi hapa wamepata elimu hiyo kutoka kwa baraka yake yeye, kwa kuwa wamewapeleka wale kwenda kusoma, wamekuja wamefundisha wenzao. Hii ni neema kubwa, na hii ndio mfano tunafaa kuiga, na sisi tuwe hivyo hivyo, kwa sababu tuwe wanasema tuwe hadithi njema. Maisha ni nini? Ni hadithi, na hadithi iwe hadithi nini? Sisi tunaomba inshallah hii imefika risala, tuendelee kupendana. Zile tofauti tofauti tunazo kweli, lakini tofauti zetu zisitutenganishe.
Tuwe kitu kimoja. Hawa wazee walikuja kufundisha kupendana na ile ghaya na ile kufanikiwa sisi kwenda kumwona Bwana Mtume. Ikiwa sisi tumekhtalifiana, haiwezekani. Lazima twende kumwona Mtume na sisi tuko pamoja, tuko wamoja. Zile makosa makosa tusameheane, tuyawache, tuzidi kupendana. Hii ndio risala yangu, mtanisamehe mimi si mzungumzaji. Asalamu alaykum warahmatullahi.
Ikiwa uzungumzaji si hunu wa Said Muhsin, uzungumzaji ni upi? Ikiwa ni kweli hajapata kuzungumza, nimemkalifisha mimi, basi endelea sasa. Na wale hapa wameshuhudia inshallah taala, na umetupa maneno yaliyofungamana na jalsa, umemweleza Sheikh Ramadhani Sungu, umeunganisha hilo la mwisho la kwamba hakutosheka kuweka watu wasomeshe fiqh na sera na nini na ukulima kadri leo kwa kujua yeye, lakini akawatoa pia kwa watu wengine. Na hiyo ni moja katika wazee wetu wakatoa. Mwenye Badawi mwenyewe alitoka kwa kusoma Shela, na ndio ilivyokuwa wazee wetu wote, Habib Ali Ahmad Badawi kwenda kusoma kwa Bin Ali, kwenda kusoma kwa mwenye Mansabu, kwenda kusoma kwa namna hiyo. Watu hawakuwa wachoyo kusema nataka mwana huyu awe marhumu mwanafunzi wangu mimi tu, sitaki anasifishwe na mtu mwingine. Inshallah wengine ambao hawakuzungumza tutawapa surprise, tutawapa surprise usiku, jiandalie sasa. Ukidhani ni wewe basi jiandalie kabisa. Inshallah ni uwanda wa haya ya elimu na tumetoka mbali, kwa hivyo kila mtu afaa atabaruku kadri awezavyo. Wasitawistau zigulani pia nao wakazingia pengine kwa kuisita tawashika mkono. Inshallah.